Itikadi, uenezi na mafunzo kwenye hospitali kwenye ofisi za mkuu wa mkoa, ambapo jana ulitoa maelekezo tuweze kuendelea na zoezi la kuwasikiliza wananchi ambao wameanza kufika hapa kuanzia saa 1:30 asubuhi. Tumejipanga, lakini tumepokea pia maelekezo yako ya kuendelea kuongeza madawati zaidi ili kuwapa urahisi wa wananchi kujua dawati ambalo litakuwa linashughulikia shida zao specific kuliko kuweka dawati moja kwa mambo mengi ambayo yataleta mkanganyiko na kufanya zoezi likawa gumu. Mheshimiwa Mwenezi, tutayazingatia yote hayo, lakini leo tu ni mwanzo. Tunaendelea kupokea maelekezo na tutayateremsha mpaka kwenye ngazi za wilaya ili wakuu wa wilaya nyingine zote waendelee kufanya utaratibu huu huu na hivyo kuwaondolea watu adha ya kulazimika kufika mpaka mkoani kwa ajili ya changamoto walizonazo ambazo kimsingi zilizo nyingi ziko kwenye wilaya. Kwa hiyo kama wakiweza kusikilizwa kule kule, tutawaondolea shida ya kutafuta nauli, shida ya kutafuta malazi, lakini pia shida ya kuwa wengi kwenye eneo kama hili la kwetu, na hivyo kuchukua muda kwa ajili ya kushughulikia changamoto zao. Zoezi hilo tutalianza kuanzia Jumatatu ili wakuu wa wilaya, wakurugenzi kwenye ngazi za wilaya za kwao huko huko waliko waendelee kusikiliza changamoto za wananchi na kuzitolea majibu. Mheshimiwa, kwa kuwa ulisema ungekuja leo ushiriki nasi, tunaomba basi kwa heshima na taadhima tukukaribishe. Kama una jambo la kuzungumza au maelekezo zaidi ya yale ambayo ulitupatia, tuko tayari kuyapokea. Karibu sana Mheshimiwa.
CCM oye! Wakubwa shikamoni. Ninamshukuru Mungu kwa kutupa uhai tena na kuweza kukutana, lakini zaidi ya yote tunawashukuru na nyinyi kwa imani yenu kwa chama chetu na serikali yetu. Mtu akiwa na shida afu akaamua kuitikia wito wa kutatuliwa shida yake, maana yake kuna imani anayo. Mngeweza kusikia jana afu mkakataa tu kwamba hatuendi, lakini mmesikia na mmekubali. Sisi tunaona kuheshimiwa, na Kwa namna moja au nyingine tunaona ni heshima pia kwa rais wetu na chama chetu ya kwamba wananchi wake bado wanayo matumaini juu ya serikali yao na chama chao kwenye kutatua na kupata haki walizonazo. Kote nimepita nawaambia neno moja tu: usiwe muoga unapodai haki yako, lakini pia usiwe jasiri unapotaka kudhulumu. Kwa hiyo inakwenda kote kote. Kwenye haki yako usikubali kuwa muoga, lakini kwenye dhuluma usiwe jasiri. Ukiwa jasiri kwenye dhuluma, maana yake hukumu ya Mungu itakuwa juu yako. Ukiwa jasiri kwenye haki, maana yake utaipambania mpaka tone lako la mwisho. Na kwenye haki Mungu atakuwa pamoja na wewe. Hata kama unavyoongea hueleweki, atainua tu mtu ataelewa. Na ndio maana kuna sehemu zingine mtu anaongea mpaka kilugha, atapatikana mtu wa kukalimani na haki yako utaipata. La pili, tumefika leo asubuhi hapa, si wengine tumeamka tukaamkia sehemu nyingine. Na jana nilienda pale kwenye soko letu la Malungu, na lengo la kwenda kwenye soko la Malungu ilikuwa ni kwenda kuona kweli tulichokisema kama kinafanyika. Nilifurahi sana kuwakuta wakina mama wengi wanafanya biashara. Wakina baba walikuwepo, lakini wakina mama waliongoza. Wakina mama oye! Na hiyo inadhihirisha kwamba wanawake wanapambana na ndio msingi wa familia. Kwa sababu mtoto akiumwa mama, maji yakikatika ndani mama, chakula kikikosekana wa kuulizwa ni mama. Wana maswali mengi wanaojibu kwa ajili ya familia. Kwa hiyo kuwaona wako pale kwa wingi kwetu kwa ni faraja ya kwamba wale wakina mama wanafanya kazi. Lakini kwenye mkutano tuliambiwa taa zinawaka. Tulipoenda pale tukakuta giza haziwaki. Kwa bahati nzuri nilikuwa na mkuu wa wilaya nikamwambia ashughulike taa zifanye nini? Ziwake. Kwa ningeondoka hapa ningeambiwa bana ukule soko limeanza na taa zinawaka. Alafu baadaye mwenyekiti wangu akatuma watu wakaja wakagundua kumbe na wewe umenidanganya. Kwa wakati mwingine watu tunaenda kupata uhalisia wa taarifa tulizokuwa nazo. Lakini la mwisho leo mimi nasafiri. Kwa namna yote ile ratiba iko ndefu. Tunatakiwa kwenda kwenye mkoa mwingine, mwingine, mwingine. Tumebakiza mikoa 9. Sisi kazi yetu ni kutathmini upatikanaji wa huduma kwa wananchi, ila hatutoi sisi huduma. Naomba ili mlielewe vizuri. Na hapo kwenye kikao mngetusikiza kidogo tungeshukuru. Sababu baadaye wanaweza kushangaa wakatoka kuja kwanza kuuliza maswali, kumbe tumeshapeana majibu. Nitaka kusema sisi tunatathmini utoaji wa huduma, ila sisi si watoa huduma. Mlipotuchagua tukapata nafasi ya kuunda serikali, na baada ya kuiunda serikali, serikali ikagawanya majukumu. Ndio maana akapatikana waziri mkuu, naibu waziri mkuu, mawaziri, wakuu wa mikoa, mpaka tunawapata wakuu wa idara, mpaka anapatikana mtendaji wa kata na mtaa. Wanapewa sasa jukumu la kufanya kazi kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano na sheria zake na kanuni zake. Kazi ya chama sasa pale inabaki kuisimamia serikali itimize ahadi ilizozitoa zilizopelekea wananchi wakaingia mkataba na chama hicho kuwaletea maendeleo.
Kwa kazi yetu ya kuwasimamia, ndani yake sasa kuna majukumu mengi. Mojawapo kuwasikiliza wananchi. Alafu tukiwasikiliza tunapata kujua kumbe usimamizi kazi tuliowapa wanaifanya vizuri na wananchi wanaridhika. Au kazi tuliowapa hawaifanyi vizuri, wananchi hawaridhiki. Kwa mfano, katika mikoa iliyopata pesa nyingi katika nchi hii, ukitaja mikoa mitatu iliyopata pesa nyingi katika nchi hii, Kigoma ipo. Daktari Samia kaleta zaidi ya trilioni, nafikiri ziko 11. Trilioni 11 katika uongozi wake zimekuja hapa. Sio kwenye barabara, sio kwenye kuingiza kwenye gridi ya taifa, sio kwenye ujenzi wa bandari. Na nyinyi hapa Kigoma ndio panapojengwa kiwanda cha kutengeneza meli. Kwa ukipiga mahesabu hayo, Daktari Samia hatumdai wana Kigoma. Ametupa na akatupa tena. Kwa kazi tulionayo kubwa wananchi wa Kigoma ni kumuunga mkono na kufuatilia sasa wale ambao wanafanya kazi inayotakiwa. Hasa kero zetu nyingi hapa utazikuta ni upande wa ardhi, utakuta kuna madeni, utakuta kuna mambo ya kubomolewa nyumba, utakuta kuna vile ambavyo kimsingi ni vya kiutendaji tu. Kwa sisi kama chama tukija tunakuja kuangalia. Tukiona spidi ni ndogo tunafanya kama ya leo. Hebu kutaneni, hebu tengenezeni. Ndio maana hapa zamani ukupata appointment ya kumuona mkurugenzi wewe unaipata wapi? Mzee, hata kama ungepiga suti za namna hiyo 8 hupati. Yaani nani anakupa? Kwa sababu akipiga mahesabu utasema huyu katokea wapi? Wakati mwingine unaonekana msumbufu kwa sababu unadai haki yako. Kuna wakati unaonekana kwa sababu mfuko wako kidogo haujatuna, huna bahasha, mafaili yako yanapotea. Yaani kila ukienda kwenye ofisi faili alipo tu limepotea tu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, na msemo wa Kiswahili, huna connection, huna bosi, huna mkubwa serikalini wa kupiga simu ili ufunguliwe mlango. Lakini kupitia Chama cha Mapinduzi tumekufungulia mlango na tumewatoa ofisini kwao waje wakusikilize wewe. Matumaini yetu ya kwamba kinachoendelea hapa, kama alivyosema mkuu wa mkoa, tunataka kiende kwenye wilaya, na wilayani sio ofisini kwao. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sio wakuu wa wilaya wawaite wananchi ofisini. Wakuu wa wilaya na wakurugenzi waende kwa wananchi. Mpange ratiba, na kama kwa mfano anaenda mkuu wa wilaya wa Kasulu au wa hapa Kigoma mjini, ile kata ya Mwanga, anapita na matangazo kama leo Jumapili, jamani, kesho wananchi wa kata Mwanga, mkuu wa wilaya atakuwepo na mkurugenzi na mkuu wa idara ya ardhi, biashara, mwenye shida, na watakuwa kwenye ofisi ya mtendaji wa kata. Kwa pale ukienda siku ya kesho unakuta kuna mabango, mkuu wa wilaya yupo, mkurugenzi yupo, mwenye shida anasikilizwa. Lengo ni kutatua kero. Nilisema juzi, serikali au chama chochote kisiohangaika na kero na matatizo ya wananchi kinapoteza uhalali wa kuwa kiongozi. Hata baba kweli kwenye nyumba yako kama huwahudumii familia, utabaki kwa baba mwenye nyumba? Mama amenisaidia hapo, ataingia baba. Na nyinyi nyote hamuichukii CCM, hamumchukii Rais Samia. Kinachowakera tu kwamba kuna watu wamebadilika kuwa miungu watu. Mnakumbuka jana tunamuita afisa ardhi, anasema kuna tume imeundwa, anasema wahusika wote wamechunguzwa kwenye tume, hawana haki, hawakuwa na nyenzo, vielelezo wala kila kitu.
Tunamleta mzee pale ana mpaka building permit. Mmempaje? Tena mmempa wenyewe. Kwa hiyo upande mmoja wanakukana, upande mwingine na unaweza kukuta kwenye yale majina kuna majina yao ya watu wao wamechukua hiyo fedha. Sasa kama tusingekuja kwenu tusingeyajua. Na wale sio kwamba wametumwa na Daktari Samia wala wametumwa na CCM, ni huruka zao. Hata kwenye familia zetu tunao watu wana namna hiyo. Kuna wakati mwingine nyumbani kwako kabisa ni ndugu yako, lakini unaondoka umefunga chumba. Uko lazi upeleke ufunguo kwa jirani kuliko kumwachia nini ufunguo wa chumbani, kwa sababu unamjua tabia yake. Kwa hivyo hivyo hata upande wa serikalini hawezi kukosekana watu wa namna hiyo. Serikali sio malaika, hata chama chetu sio malaika, ni binadamu hawa. Kwa kumalizia, niwaombe, mkuu wa mkoa yupo hapa na chama mkoa kipo, wengine wote ukauliza hapa, sema tunataka tukusikilize wewe, ndio tusikilize. Sawa. Tafasiri yake ni nini? Tafasiri yake tunaua mfumo wote uliotengenezwa, tunatengeneza mfumo mpya, jambo ambalo sio sahihi. Kwa mimi niwaombe tu, mimi kote tulikopita huu mkoa wa 11 tuliacha watu wa makao makuu na wa mkoa wa chama. Mkuu wetu mwenyekiti wa mkoa huyu angependa mkoa wake pia ufanye vizuri. Leo si tunaenda ndio usikilize. Sasa kila aliyekuja hapa na jambo lake. Sikiliza, unaona huyu alikuwa kule ndio amekuja na swali. Ndio anasema. Sikilizeni basi. Mimi nimesema, narudia tena, jukumu la chama chetu ni kuisimamia serikali. Tumetoa maelekezo katika usimamizi wetu leo wawasikilize. Na ndio maana mmepita kwenye madawati mmeona kuna watendaji. La pili ni kwamba tumewaombeeni nyinyi appointment. Kuna mwalimu wangu mmoja chuoni alinifundisha, akasema mtu akiwa anaongea na mtu mwingine amenyosha mkono, tafasiri kwamba hamsikilizi, ila yeye anataka asikilizwe. Sasa yule mwalimu sio yuko sahihi, na mwishoni watu wao hawaelewi. Hiki ninachokisema lazima mjue majukumu na wajibu wa mwenezi, majukumu na wajibu wa mkuu wa mkoa, mkurugenzi, mkuu wa wilaya. Mimi hata nikichukua hizo nyaraka baba nikazisoma sana sana, nitamaliza kusoma afu nitamuuliza maswali nani? Mkurugenzi au mkuu wa mkoa. Lakini nyaraka hizo lazima zitoke serikalini na majibu lazima yatoke wapi? Serikalini. Kwa hiyo chama huku tutamwandikia tu barua. Ndio maana kama hapa tukiondoka sisi wanaobaki watatupa tathmini ya kwamba wananchi waliokuwepo pale wamehudumiwa. Nitakupa mfano mmoja mdogo. Kuna mahali tulienda tukatoa maelekezo wananchi wahudumiwe. Hatujafika hata wapi, yule mkurugenzi akaanza kutoa majibu ya ovyo na kuandika kwenye mtandao. Alisimamishwa kazi siku ya Jumapili kama leo. Haikusubiriwa Jumatatu. Kuna mahali tumeenda, mkuu wa wilaya tumemwachia maagizo, kachukua ile kaanza kumnyanyasa yule mwananchi. Alifikiri tumeondoka, anajua kinachoendelea kwake. Kwa ndugu zangu, msifikiri hapa tukiondoka ndio tumeondoka. Chama huwa akifanye kazi hivyo, na sisi tunategemea hawa wanaobaki ndio wana jukumu la kumpa heshima Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye mkoa huu, kwenye wilaya zao na kwa wananchi wake. Kwa hiyo wakifanya kinyume, maana yake sisi tunatoa tu taarifa, yule hakuwakilishi vizuri, basi biashara inaishia hapo. Kwa mfano, katika mambo mengi ambayo rais wetu kayafuatilia, hata lile swala la yule mtoto, Aliyekuwa anafanya biashara ya ndizi. Rais kalifuatilia mwanzo mwisho, na hapa kanituma naenda nyumbani kwa mama yake. Siondoki huu mkoa mpaka nikamwone nani? Maelekezo ya daktari nani? Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo muamini kila kinachofanyika hapa kinafuatiliwa. Na mtu akikujibu tofauti, jua taarifa zitafanya nini? Zitafika. Tumeamua kuwa watumishi wa watu, sio watumishi wa vyeo. Kwa mimi nawaombeni sana nyinyi, wala tena nendeni kwao kwa madaha, kwa ujasiri, na kwa sababu walikuwa hawapatikaniki, leo mmewakamata. Na mwishoni nimesema pointi hii ni muhimu sana, usiwe muoga unapodai haki yako, lakini usiwe jasiri unapotaka kudhulumu. Naombeni sana sana tushikamane na tujenge mkoa wetu, tujenge wilaya zetu na tujenge familia zetu. Mimi mniruhusu tu mtoto wenu kwa bila kinyongo, kwa mwenyewe tunaenda hata hapo ulipotufikisha ni kwa heshima na mapenzi ya Mungu, ili huko nakokwenda nikaifanye hiyo, kwa sababu hapa mpaka tufike tunakokwenda natakiwa nitumie masaa karibia 4. Wakati huo tena bado nimetumwa na mwenyekiti wangu wa chama, Rais wa Jamhuri, nipite kwenye ile familia, na maneno ya ile familia mtayasikia, ndio mjue mama yuko wapi, yuko kazini. CCM oye! Na mjue mama anamthamini kila mtu, na mkoa wenu mjue ndio mkoa mama kaupa pesa nyingi. Hakuna mimi kote nikopita mkoa mkubwa uliopata hela nyingi kwani Shinyanga nafikiri trilioni 1.2. Wengine wakula bilioni 800. Hapa mna trilioni karibia 11. Miradi yote hii mpaka na vyuo vinakuja hapa. Naamini Kigoma ya Daktari Samia Suluhu Hassan sio ile Kigoma tuliyoizoea. Ndani ya miaka miwili mtashangaa, mtaona na watu wanataka kuja kugombea kwa sababu wanaona mambo yanafanya nini, yanafunguka. Sasa msisahau ya kwamba Daktari Samia ndio kafanya hayo na yana hatua. Kuna miradi mingine itachukua mwaka mmoja, mingine itachukua miaka miwili, mingine itachukua miaka mitatu. Sasa ule unakuja kuonekana 2025, 2026, sema labda ndio fulani tuliyemchagua, kumbe la hasha, ni hawa hawa na CCM na rais wao ni huyu Daktari Samia, ndo aliona Kigoma isiendelee kusahaulika, ipate huduma. Sasa kuna mtaalamu wa kuomba dua hapa? Wote hawa basi Mungu wangu awabariki.